Fanya nini kumtolea Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Utembee sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Ndio maana Biblia inasema ni mimi Mungu niwapaye nguvu za kupata utajiri. Wacha kudanganya watu, wokovu uko kwa Yesu Kristo peke yake. Ndio wakati wa walokole kujua kwamba unahitaji Mungu akupe uchumi. Nyakati za kukaa kwenye umaskini umekwisha, nyakati za kukaa kwenye ugonjwa umeisha. Rudi nyuma, kaa na Mungu, soma vitabu, jua baraka zako zilizoandikwa ndani ya Biblia, jua uzima wako ambao Mungu amekuwekea katika jina la Yesu Kristo. You are blessed in the name of Jesus. Fika mahala ujue.
All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you. All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you.
Naomba tuombe. Baba Mungu, asante tunavyoenda kwenye neno lako. Tunaomba uwepo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, chukua hatamu ukae pamoja nasi. Ondoa maneno yetu, neno lako ukazungumze na watu wako kupitia mimi katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, asante, fungua masikio na macho ya kiroho, watu wakapokea lile ambalo umewaandalia kwa siku ya leo, na watu wote waseme amen. Mpe Yesu makofi, haleluya. Mungu anakutembelea leo kwa jinsi ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakutembelea, a visitation from God. Kwamba Mungu anaingilia swala lile ambalo limekushinda kwa muda mrefu, na Mungu atapitia udhaifu ule ule ambao watu wanauona katika maisha yako. Kupitia udhaifu huo huo Mungu ndo anaenda kujiinua na jibu lako linapatikana hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kuna mtu ananielewa hivi? Unaelewa kwamba kuna mtu ambaye anapitia jambo ambalo amejaribu kumwomba Mungu kwa muda mrefu atoke hapo alipo na bado hajatoka, na sababu ya kutokutoka bado haijui, na sababu ya kuwa ndani ya hilo tatizo halijui. Yaani kajikuta yuko, lakini bado anatamani kutoka, lakini hawezi kufanya nini? Kutoka. Na hataki kuwa katika hiyo hali, lakini anajikuta yuko katika hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nakwambia Mungu kupitia hali hiyo hiyo ulionayo, kupitia hali hiyo hiyo Mungu atapitia mlango huo huo wa udhaifu wako na wokovu wako utapatikana katika hali hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kuna mtu ananielewa? Binadamu tumeumbwa si kuishi maisha ya kushindwa au ya shida au ya kuumwa au umaskini. Hali hii imejitokeza baada ya anguko la nani? La mwanadamu, baada ya dhambi kuingia. Kwa hiyo mwanadamu akajikuta yuko kwenye kongwa la nini? La utumwa. Mwanadamu akajikuta anashindwa, mwanadamu akajikuta anaishi maisha ya shida. Lakini mwanadamu hakuumbwa kuishi maisha fulani ya kushindwa. Mwanadamu ameumbwa kuishi maisha ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo Mungu anaenda kukupa neema ya kuishi maisha ya nini? Ya ushindi. Kila jambo lolote ambalo lilikuwa haliwezekani katika maisha yako leo linawezekana. Maana Mungu anakutembelea upya leo na kukupa nguvu zaidi ya kuvuka mahala ambapo ulikuwa huwezi kuvuka katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi, haleluya. Ngoja nisome neno la Mungu. Nisomee kitabu cha Joshua. Joshua sura Ya 4. Nisome mstari wa 17.
Basi Yoshua akawaamuru hao makuhani, akawaambia, haya kweeni mtoke Yordani.
Kawaambia, haya kweni mtoke Yordani.
Ilikuwa hapo hao makuhani walipoichukua sanduku la agano la Bwana, walipokwea juu kutoka mle kati ya Yordani, na nyayo za miguu yao hao makuhani zilipoinuliwa na kutiwa katika nchi kavu, ndipo maji ya Yordani yaliporudi mahali pake na kujaa na kuipita mipaka yake kama yalivyokuwa hapo kwanza.
La Bwana. Maji. Nisomee sura ya pili mstari wa 8 mpaka 13. Sura ya pili.
8 mpaka 13. Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema,
tena kabla hawajalala
tena kabla hawajalala
akawaendea juu darini,
akawaendea juu darini,
akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa nyinyi nchi hii,
akawaambia wale wanaume, mimi najua kwamba Bwana amewapa ninyi nchi hii,
na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yetu,
na ya kuwa hofu imefanya nini?
imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi
Ya kuwa wenyeji wote wa nchi
wanayeyuka mbele yenu.
wanayeyuka mbele yenu.
Maana tumesikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu
Maana tumesikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri.
mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Waamori
Tena mambo hayo mlivyowafanyia wafalme wawili wa Waamori.
waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka,
Na maana tuliposikia hivyo mioyo yetu ilifanya nini? Iliyeyuka.
wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awa yeyote,
Wala haukusalia ujasiri wowote
ujasiri wowote katika mtu awa yeyote,
katika mtu awaye yoyote kwa sababu yenu.
kwa sababu yenu. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu
Kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu
katika mbingu juu
katika mbingu juu
juu na katika nchi chini.
na katika nchi chini.
Basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea ihsani,
Basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea hisani,
ya kwamba nyinyi nanyi mtaitendea ihsani nyumba ya baba yangu,
ya kuwa ninyi nanyi mtaitendea hisani nyumba ya nani?
ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu,
Penteni, niapieni alama ya nini?
ya uaminifu,
Tena muape kwa alama ya nini? Ya uaminifu.
ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu,
Ya kuwa mtawaponya hai baba yangu na nani? Na mama yangu.
na mama yangu, na ndugu zangu wanaume na wanawake,
Na ndugu zangu wanaume na wanawake,
na vitu vyote walivyo navyo,
na vitu vyote walivyo navyo,
na kutuokoa roho zetu
na kutuokoa roho zetu na kufa.
na kufa. Amen.
Bwana Yesu, huyo alikuwa ni Rahabu, ni kahaba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitasoma sura ya pili mstari wa kwanza. Inasema, Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza, akawaambia, enendeni mkatizame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Biblia napenda neno la Mungu kwa sababu huwaga halifungi fungi mambo. Joshua akamwambia, nendeni mkapeleleze. Na walipofika wakafikia kwa kahaba ambaye ni nani? Ni Rahabu. Wakalala huko. Taifa ambalo limechaguliwa na Mungu, taifa ambalo limechaguliwa na Mungu hawakupata mahala popote pa kwenda kulala isipokuwa kwa nani? Kwa kahaba. Joshua ambaye alikuwa anatumiwa na Mungu na akatuma watu Wakafika wakatunzwa na nani? Na kahaba. Lakini baada ya kusoma Biblia nikagundua kwamba Rahabu hakupenda kuwa nani? Kahaba. Ndani yake kulikuwa na kilio kikubwa sana. Kulikuwa na kilio kikubwa sana cha kumwomba Mungu. Tena alikuwa anamwomba Mungu asiyejulikana, kwa sababu Kanaani walikuwa hamjui Mungu wa kweli, walikuwa wanaabudu miungu. Ina maana Rahabu alikuwa anaomba miungu ya kwao imsaidie kutoka katika ukahaba. Tena kwa kilio kabisa. Lakini nikwambie, Mungu anajua nia ya mtu. Hata kama anaomba kwa Mungu asiyejulikana, lakini ana nia ya dhati ya kufunguliwa, Mungu atakutembelea kwa njia nyingine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sijui unanielewa ninachokizungumza. Rahabu alikuwa na mzigo mkubwa. Alikuwa na extended family. Alikuwa na watu wengi wa kuwatunza na hana kipato, hana kazi. Kwa hiyo kazi aliyokuwa anafanya Rahabu ilikuwa ni kulisha baba zake na ndugu zake. Ndio maana akasema, jamani, mkija tafadhali muokoe baba yangu na mama yangu na ndugu zangu wote. Alikuwa anafanya ukahaba, moyo wake ukiugua, akiomba Mungu, Mungu nifungulie njia nyingine, lakini sio Mungu yule ambaye ni Jehova El Shaddai. Alikuwa anaomba kwa miungu yao akilia kila siku. Ndio maana Mungu alimpa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa akilia. Labda nikwambie, unapitia katika kipindi ambacho unalia na haujui ni lini utatoka, lakini nikwambie Mungu ameshasikia kilio chako katika jina la Yesu, na Mungu anaandaa watu wakuja kukutembelea. Haleluya. Maana Mungu akitaka kubadilisha maisha yako ataleta mtu. Mungu akitaka kubadilisha maisha yako atafanya nini? Ataleta mtu. Najua watu walimsema Rahabu sana. Na najua hata katika jamii alikuwa hana marafiki. Hata wanawake walioolewa walikuwa hawataki hata kusalimiana naye. Maana wanaogopa huyu atachukua waume zetu. Hata mabinti ambao walikuwa wanawachumba walikuwa wanajua Rahabu, she's not a good person. Sio mtu wa kuhang naye, kwa sababu huyu mtu afanye nini? Hafai. Lakini Rahabu alikuwa bado amekaa akifanya kazi ile, sio kwa ajili yake, kwa ajili ya jamaa zake. Alikuwa akilia Mungu afungue mlango mwingine wa kipato ili kusudi aondokane na jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma katika Biblia, Kanaani alikuwa anatokana na kizazi cha Rahabu, alikuwa anatokana na kizazi cha Kanaani. Ukisoma kwenye Biblia, Lutu aliyetoka kwenye safina alikuwa nani? Nuhu. Alimlaani Kanaani akasema, na alaaniwe Kanaani nawe mtumwa kabisa wa ndugu zake. Ina maana Rahabu alikuwa anatembea kwenye kongwa la laana la Nuhu kupitia Hamu. Kwa alikuwa anatembea kwenye laana ambayo hakuhusika kwayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kuwa mrembo, anaonekana vizuri, lakini bado alikuwa hawezi kuenjoy blessings za Mungu. Kwa sababu gani? Kulikuwa na laana ya Nuhu aliyozungumza kwamba na alaaniwe Kanaani na awe mtumwa kabisa wa ndugu zake. Unaelewa maana ya laana? Maana ya laana ni kuwezeshwa kushindwa. Empowered to fail. Na baraka ni kuwezeshwa kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Rahabu najua alijaribu mambo mengi, alijaribu kutafuta kazi, huenda akafukuzwa, akiingia hapa hakuna, ndo akaamua sasa nifanye nini kwa familia hii zaidi ya hapa, niingie kwenye ukahaba. Na hakujificha Rahabu. Rahabu alijiweka wazi mpaka wafalme wakajua kwamba ni nani? Kahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wanaweza wakakuzungumza sana. Labda nizungumze hivi kwamba Mungu siku zote ni Mungu wa second chance. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifike mahala ukakata tamaa kwa sababu yaliyopita au unavyopitia, lakini muamini Mungu kwamba Mungu analeta mtu kwa kukutembelea kwa kupitia udhaifu ulionao. Kuna mlango Mungu anatengeneza na atakuvusha kwenda sehemu nyingine katika jina la Yesu.
Amen.
Rahabu alikuwa na moyo ambao ni sawa.
Na aliposikia kwamba wana Mungu amekausha bahari ya Shamu na Mungu amewapiga wafalme wa Waamori ambao ni wawili, akawaangamiza kabisa, moyo wa Rahabu ukagundua kwamba kumbe kuna Mungu anayeweza kunitoa kwenye jambo hili. Kumbe kuna Mungu aliye hai anayeweza kunitoa katika kongwa la ukahaba, kunitoa katika kongwa la laana ya Kanani. Yuko Mungu anayeweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo akili ya Rahabu ilibadilika, akaondoa mawazo kwenye miungu, akaweka mawazo yake kwa Mungu Jehova Jireh, mwenye nguvu ya kuweza kufungua vifungo vyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio maana Rahabu haikuwa ngumu kuwapokea wale wapelelezi.
Amen.
Na wala hakuwauliza biashara. Kwa sababu alisema kwamba biashara sasa ndio imefanya nini? Imekamilika. Biashara nilikuwa naifanya sio hii, ndio biashara nahitaji kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuzungumza nao mambo ya biashara. Na watu walipokuja kuwatafuta akawaficha kwenye dari, kwa sababu alijua nikiwatoa hawa, wokovu wangu Mungu ndo ameuleta kupitia watu hawa. Akawaficha wapi? Kwenye dari. Na akaambia bana, ondokeni muwafuatie, maana watu hawa wamesha nini? Wameondoka. Na baada ya kuondoka wale watu, Rahabu alienda moja kwa moja kwenye dari. Akasema naomba mfanye nini? Mniapie. Naomba mfanye nini?
Niapie.
Mniapie. Kabla hamjaondoka hapa lazima tuwe na deal, kwa sababu najua wokovu wangu umefika. Kwanza akaanza kuelezea ukuu wa Mungu kabla ya kuomba swala lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema maana tumejua kwamba Mungu wenu ndio Mungu wa kweli, Mungu wa mbingu na nchi. Maana tumesikia alivyokausha bahari ya nini? Ya Shamu, na jinsi ambavyo Mungu alivyowapiga wafalme wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mpaka sasa hivi hapa mioyo yetu imefanya nini? Imeyeyuka, wala hatuna ujasiri wowote. Kwa hiyo Mungu wenu ndiye Mungu kweli. Sasa naomba mniapie kwamba mtatuponya mimi pamoja na ndugu zangu wote. Mungu anaenda kukausha kila kitu ambacho kiko kinyume na wewe katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama alivyokausha bahari ya Shamu, kila jambo ambalo ni kizuizi kwako Mungu anaenda kuliondoa katika jina la Yesu. Kila jambo ambalo limekuwa kikwazo katika maisha yako, Mungu anaenda kuliondoa katika jina la Yesu. Nami nasema liondoke katika jina la Yesu Kristo, na uwe na nafasi. Mpe Yesu makofi, haleluya. Akasema naomba mniapie, maana amefanya ukahaba mpaka imefika hataki, lakini anafanya kwa sababu ya jamaa zake wale. Hivi unajua unaweza ukakutana na mtu ukaanza kumjaji haraka haraka, kaanza kumjaji tu, why are you doing this? Lakini ukiingia kwenye kiatu chake utajua kwamba wewe kumbe hauko kiroho, yeye yuko kiroho zaidi kuliko wewe. Maana ungepewa mzigo alioubeba wewe usingeweza kubeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao walimjaji Rahabu, lakini kama wangepewa familia ya Rahabu wao waisimamie, nadhani hata wangeweza kufa. Lakini Rahabu alisimama akiwa na matumaini kwamba iko siku Mungu atafanya nini. Kwa hiyo usiwe haraka sana kuanza kumjaji mtu, zaidi muombee. Fika mahali ukimwona mtu amebeba mzigo mzito muombee, maana tumeitwa kwa sababu ya kuwa walinzi wa ndugu zetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeitwa kuwa walinzi wa ndugu zetu. Kama Mungu amekupa neema kubwa ya kuvuka mahala ulipo, amekupa neema hiyo kwa sababu ya watu wengine, piga magoti, muombe Mungu kwa sababu ya watu ambao hawawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza?
Amen.
Kongwa la laana ya Kanani lilimkandamiza sana nani? Rahabu. Lakini Mungu ni Mungu wa ajabu sana, kwa sababu alikuwa hana mlango mwingine zaidi ya kutuma wapelelezi wakaingie kwa Rahabu Na wao ili kusudi wasionekane, waonekane kwamba ni wamekuja kununua huduma ya nani? Ya Rahabu. Ilikuwa ni rahisi wao kuingia Yeriko kupitia mlango wa Rahabu. Labda nikwambie hivi, kuna weaknesses Mungu anaweza akaziachia kwenye maisha yako for the purpose because he want to build you, na ufike mahali ujue kwamba yeye ni Mungu, na akikutoa hapo ujue ni nani amekutoa, kwamba ni Mungu amekutoa wala sio wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa anachokizungumza? Rahabu ilipofika hali ya kuokolewa, Mungu akamtumia watu kupitia mlango ule ule, kupitia hali ya biashara yake ile ile. Unajua Mungu siku zote huwaga anakuja kwa kile unachokifahamu. Mungu hawezi kuja kwa kitu ambacho hufanyi nini. Kama una biashara yako imefail, Mungu atapitia biashara hiyo hiyo iliyoharibika kuinua biashara nyingine mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama biashara yako haiendi, Mungu atatumia biashara ile ile ambayo iko chini kuinua nyingine mpya ambayo haitaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikafika mahala wakati wanaondoka wana wa Israeli, wakamwambia bana, tusiwe na hukumu ya kiapo hiki, naomba tukuachie hii kamba nyekundu, uifunge kwenye nini? Ifunge kwenye dirisha. Utakapoifunga kwenye dirisha, sisi tutakuwa hatuna hatia. Kila mmoja atakayeingia ndani ya ile nyumba na akawa ndani ya ile nyumba, damu yake itakuwa juu yetu, na atakayetoka katika nyumba ile, damu yake itakuwa katika kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inasema kwamba Rahabu aliifunga kamba ile papo hapo. Hakusubiri kwamba mpaka watu waje. Aliifunga kamba ile papo hapo, akajua kwamba sasa mkataba umefanya nini? Umekwisha. Na najua kabisa Rahabu hakuendelea tena na ukahaba, maana mawazo yake ilikuwa ni kwamba kuna watu wanakuja kwa ajili ya kutukomboa sisi, lakini kwa ajili ya kuiharibu Yeriko. Kwa hiyo matumaini ya Rahabu yakawa yanasubiri wokovu wa nani? Wa Mungu kuja kumuokoa. Nadhani yeye na jamaa zake walikuwa wanazungumzia wokovu peke yake na wala sio biashara. Na lawama zikaisha, na wakaanza kusema, kumbe huyu kahaba anaweza kuwa faida kwetu, kumbe huyu kahaba anaweza akasababisha wokovu, kumbe huyu kahaba anaweza akaweza miujiza.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, watu waliokudharau na wakakuona kwamba wewe hauna kitu, watu waliokuona wewe hauna sababu, wakati unakuja kwamba wewe utakuwa mkombozi wao, wewe utakuwa sababu ya wao kula, wewe utakuwa sababu ya wao kucheka, wewe utakuwa, oh my God, kuna mtu ananielewa?
Amen. Amen.
Lakini
Amen.
najua hata baba zake alisema, he, hata kahaba. Maana lazima kulikuwa na watoto ambao wanaonekana they are very innocent katika familia. Kama kulikuwa na ndugu, kuna watu ambao walikuwa wanahesabika, lakini wanasema huyu ni kwa sababu tu anatupa chakula, lakini anaiaibisha familia. Anaiaibisha nini? Anaiaibisha nini? Lakini ilipofika mahala kwamba watu wote wanaenda kuangamizwa, halafu Rahabu ameponya familia yake nzima. Na wakati anaweka mkataba hawakuwepo. Wakati anapitia mambo magumu hawakuwepo. Wakati anasaini contract ya kuokoa walikuwa hawapo. Wamekuja tu kuambiwa sasa ni wakati wa kuingia kwenye nyumba yenye kamba nini? Nyekundu. Kuna mambo unayapitia watu hawajui underground, wanakuona nje bado wanakutafasiri kahaba, wanakuona nje bado wanakutafasiri tapeli, wanakuona nje wanadhani bado wewe unakwenda kwenye ramli, lakini chini ya carpet Mungu anafanya kitu. Kuna mikataba ambayo imewekwa kwa ajili ya wokovu wako. Kuna mambo yanaendelea chini kwa chini. Iko siku watafika wataona tu mkataba unaanza kufanya kazi, ndipo watakaposhangaa wataanza kusema maneno mengi, kwa sababu Mungu kusudi lake lazima litatimia kwenye maisha yako.
Amen.
Mpango wa Mungu kwenye maisha yako hautafanya nini?
Amen.
Hautabadilika.
Amen.
Mungu akatengua laana ya Kanani kwa nani? Kwa Rahabu. Nisomee sura ya 7 mstari wa 15 nadhani. Nisomee mstari wa 17. Joshua 6 mstari wa 17.
6:17. Na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba.
Na mji huu utakuwa Yule, nisikilize. Isipokuwa Rahabu yule kahaba.
Yule kahaba.
Anasema nani huyu?
Joshua. Sio wapelelezi tena. Endelea.
Isipokuwa Rahabu yule kahaba, ataishi yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tuliowatuma.
Isipokuwa, yani vitu vyote vilikuwa wakfu isipokuwa nani? Rahabu yule kahaba. Wakahesabiwa kuwa ni Waisraeli kwa tendo moja ambao Rahabu alifanya. Mungu akamkutanisha na watu wapelelezi walioingia ndani yake, wametoka katika taifa teule. Nasema Mungu na akakukutanisha na watu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu na akakukutanisha na watu katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu na akakukutanisha na watu sahihi. Aibu yako Mungu anaenda kuificha. Ikiwa ulikuwa umedharaulika, watu wanaenda kukuheshimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ikiwa kuna mambo yalikuwa hayaendi, watu wataona yanakwenda, si kwa sababu yako, lakini kwa nguvu ya Jehova Jireh.
Amen.
Mungu aliyekausha bahari ya Shamu, aliyepunguza maji ya Yordani, anaenda kukutembelea leo, anaenda kukutembelea leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Mpe Yesu makofi, haleluya.
Amen.
Nataka nikupe mstari mmoja wa maana sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisomee kitabu cha Mwanzo mstari wa 2 mpaka wa 5. Nisomee.
35 Mwanzo mstari wa 2 mpaka wa 5.
Biblia inasemaje?
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake.
Yakobo akaambia watu wa nyumbani mwake
na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu.
na waliokuwa pamoja naye, Ondoeni miungu migeni iliyoko Kwenu.
kwenu. Mjisafishe mkabadili nguo zenu.
Mjisafishe mkabadili nguo zenu.
Tuondoke tupande kwenda Betheli.
Tuondoke kupanda twende Betheli.
Nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko.
Nami nitamfanyia Mungu madhabahu Huko.
huko. Yeye aliyenisikia siku ya shida yangu.
Yeye aliyenisikia siku ya shida
yangu. Akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea.
Ndio.
Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao.
Nisikilize, wakampa Yakobo miungu yote migeni iliyokuwa mikononi. Sasa nisikilize vizuri. Kumbe Yakobo alikuwa anaishi na watu bado walikuwa na miungu. Lakini Mungu bado alikuwa anawalinda. Sio umeelewa? Lakini walipoiondoa miungu, Biblia inasema
nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao. Naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu.
Naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni.
Wakashika njia.
Wakashika njia. Sasa sikiliza kinachofuata.
Hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka.
Hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka.
Amen.
Hofu ya Mungu ikaishika miji ya watu waliowazunguka.
Wala hawakuwafuata wana wa Yakobo.
Wala hawakuwafuata tena wana wa Israeli.
Amen.
Ndicho Rahabu alichosema kwamba Mungu wenu ndiye Mungu, zaidi hakuna Mungu mwingine. Rahabu aliamua kuondoa kabisa mawazo ya miungu yake ya Kanaani, akaamua kumgeukia Mungu, na ndipo hofu ilipotangulia kwa Rahabu. Kila alichokisema wale wapelelezi walikubaliana nacho. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu na akakupe neema hiyo, maana una nguvu kubwa. Hofu na ikakutangulie kwa sababu una Mungu, Mungu muumbaji, Jehova Jireh, Alfa na Omega, mzee wa siku na siku, mwenye nguvu kuliko chochote, aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Kwake hakuna lisilowezekana. Ni jambo gani ambalo ni gumu ambalo haliwezi litamshinda Mungu? Je, ni kansa? Ni ugonjwa? Ni ukimwi? Ni umaskini? Hakuna. Kwa Mungu yote yanawezekana. Na kutabiria kuanzia leo, kila kikwazo ambacho kilikuwa katika maisha yako tunakiondoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ndiye kuhani Mzaliwa wa kwanza wa wanadamu wote, aliyekwenda msalabani kwa ajili yetu, akamwaga damu ikawa ni dhabihu kuu ya kumpendeza Mungu.
Amen. Amen.
Na wewe umeingizwa katika ahadi ile.
Amen.
Kuanzia leo hofu ya Mungu na ikakutangulie, si kwa sababu yako, lakini kwa sababu unamwamini Yesu Kristo wa Nazareti ambaye ndiye kiongozi wetu, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote waseme
Amen. Amen. Yeah.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki, naamini umebarikiwa kupitia mafundisho haya toka kwa Prophet Billionaire John Mkeu na shuhuda mbalimbali. Kwa mafundisho zaidi na maombezi, tunakukaribisha kwenye ibada zetu kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi na siku ya Alhamisi ni saa 11 kamili jioni. Mahali ni Sinza Lego, barabara ya Shekilango, ndani ya 92 Hotel. Karibu sana na Mungu akubariki.
All I need is you, Lord. Is you.